Hali.
First time tangu nirudi. Guys, for the first time tangu nirudi. Leo ndio nimeona I can, yani leo naona nimerelax today. Yani uchui. Leo. Leo ile sherehe na isapiga. Najua leo. Ai, yeah, today.
Leo hata ukipiga sherehe
Leo naenda sherehe nakwambia. Leo niko na furaha.
unapiga sherehe.
Uta take over kutoka hapo. Unaweza tuonyesha manyumba kadhaa kadhaa.
Hii ni stairs yako ya kupanda juu bedroom.
So director, tufuate daktari please.
Sasa huku ndio master bedroom. Master bedroom iko huku juu.
Hey. Twende.
Hii ni bedroom ya watoto, lakini naona kuna huyu jamani kama analala huko.
Haina shida daktari.
Yo.
Kwa sasa hii unajua daktari, nikirudi nilikuwa najua nakuja kuingia kwa nyumba yangu.
Oh, hii ndio bathroom, hii ndio bathroom eh. Hii ndio bathroom.
Hey.
Hiyo ni bathroom yako.
We.
Ah, hii ni room ya watoto. Unaona hii? Imepigwa kifuli hii.
Ah.
Hii ni room ya watoto hii.
Ah. Jamani.
Sasa hii yako. This other one, hii ni choo, hii ni bafu na choo yenye kila mtu anaweza tumia nikiona. Sasa Hadasa, msichana yangu umeisha nguvu.
Unajua umewahi kuwa na mixed reactions, yani uko na furaha na saa zingine uko na at the same time you are sad.
Kuja.
Because nilikuwa na expect nipate nyumba iko full, nyumba imejengwa, imesimama vizuri.
Kuja, kuja, kuja nikuonyeshe.
So yeah, I know, but sasa at least there is something inaonyesha kuna kitu inaendelea. Si kama penye nilipelekwa kwa msitu, kwa mawe. Guys, nilipelekwa kwa msitu, kwa mawe. Naambiwa ati ndio hii nyumba yako. Kufika, nimepelekwa kwa msitu, sijui mimi ni namba ngapi kwa hiyo nyumba. Kwa hiyo plot, kwa hiyo shamba. Naenda kuambiwa hii ndio plot yako. Kumbe mimi ni namba 20 sijui ngapi. Watu tu wanaenda wanaonyeshwa wamemwaga mawe huko, but for today at least there is something inasimama na daktari amesema hii nyumba ni yangu. So nangojea tu, nategea hiyo siku ifike. Nifanye nini? Nilete title deed.
Kijana director wetu kuja.
So unaona huko ameweka watu, brother yake anaishi huku sijui na nani.
Sasa nilikwambia sasa huku juu.
Ona ni kama store.
Sasa hii ndio ofisi yako main.
Anaitwa Peter. Peter, Peter, Peter.
So this is your master bedroom.
Ai.
If you can, kama unaweza angalia vizuri.
Anaitwa Peter. Yaani Peter aliamua kunitenda.
Sasa huku ndio bedroom yako. Hii ni varanda yako ya hapa juu. Unaweza tulia saa zingine ukibangaiza, unaangalia watu na huku.
Ai.
Sinana.
Huyo mwanaume aliniweza. Ai.
Sasa director wetu. Sasa hii
Lakini guys, I'm so happy today.
you're so happy.
I'm so glad. Hata kama nyumba iko penye iko, hata kama iko kama sijui nini, I'm so happy that finally, okay, huku ndani kuna sungura. Yaani nakwambia hii nyumba. Guys, ona ambako wanafuka hadi sungura. Hata haionekani vizuri. But you know what? I'm so happy kuna nyumba imesimama. Saa hizi mpango yangu tu ni nione tu penye hali kuko. Daktari ukinirudisha kila kitu, I just leave these people. Nikipata title deed, nikipata ya hii plot, niamue nimalizie nyumba and then nione kenye nitafanya kama ni kudispose ama ipaki tu ikuwe ya watoto.
Sasa.
Nikienda na watoto wakirudi wakuwe na place pa kukaa. Wakuwa wakijua wako na kwao.
Sasa.
But for today daktari, I'm so happy but that you have done it.
Yeah.
Penye uli promise unarejesha kila kitu. Today you've done it. Niko na furaha sana.
Nilikwambia, nikikwambia nafanya mimi nafanya.
Niko na furaha sana.
Si mchezo.
Nimeshukuru.
Unasikia? Nikikwambia nafanya.
Leo nimeshukuru ile mbaya.
Nikikwambia nafanya mimi nafanya na si tafadhali.
Ai, nimeshukuru sana. Ai. Hey. Thank God.
Sasa this is your sitting room, right?
Thank you God.
Hiyo ni kitchen yako.
Thanks Lord. Thank you, thank you, thank you. Wow. Today, I'm so happy.
Acha tushukuru Mungu.
I'm so grateful. Hey. Kuna furaha sana. Kuna furaha sana sana sana.
Sasa msichana yangu Hadasa, huku ndo kwako.
Leo niko na furaha. Daktari, I'm so happy today. Yaani uchui. Leo. Leo ile sherehe na isapiga. Najua leo. Ai. Yeah, today.
Leo hata ukipiga sherehe,
Leo naenda sherehe nakwambia. Leo niko na furaha ile.
unapiga sherehe. Umepiga sherehe kama umejiamini, si ndio?
Ai.
Umejiamini kwa sababu
Leo naweza pumua.
Unaona nilikuwa na stress. Yani unarudi unakuja kupata na stress. But for today, I'm so grateful, I'm so glad that today something ime happen.
Lakini si unaona nyumba yako haiko mbali sana. Hadi piping washafanya, hizi ni za stima.
Daktari, kenye nataka tu sahi ni hiyo title deed. Nikipewa tu hiyo title ya hii plot, hiyo vitu ingine nitamalizia.
Haiko mbali.
Haiko mbali, hiyo naye nitamalizia.
Nyumba yako haiko mbali.
Nitamalizia haraka haraka sana before nirudi. Na nita make sure nimemaliza before nirudi. Because nimefanya tu finishing kidogo kidogo tu. So all in all today
Hapa kitu imebaki ni wiring na kufanya plastering.
Hivyo tu.
Only that. Na kama unaweza weka tile pia Pole pole tu.
Nitamaliza hiyo. Daktari, ndakatio pita nipatie tu documents ya hii plot. Akirudisha documents zangu zote, nitajua kenye nitafanya.
Sasa uko na mimi, nilikwambia mambo yote itakuwa sawa, si ndio?
Asante.
Umeona mawili matatu?
Kabisa.
Sasa usijali.
Daktari, niko na mpango ya kumaliza. So umeona venye mambo iko, nimeshukuru umerudisha kila kitu. Na niko na hiyo mpango ya kumalizia.
Kweli, kweli,
So umeona? Lakini nataka uniangalilie daktari. Nikianza kufanya hii kitu, uko na uhakika kila kitu iko sawa? Sitaki nipungukiwe, sitaki nilemewe, yani sitaki nuksi yoyote sahi. Venye umefanya kila kitu imerudi, nataka kila kitu iende sawa.
Nyumba yako.
Sitaki any disturbance, sitaki nini. Hebu niangalilie.
Mshamaliza usiku, wacha hata mimi niende usiku kidogo, sijakuwa hapo, nimekuwa kwa masiku.
Kijana yangu wewe tembea tembea tu uone nyumba. Kweli kweli.
Mimi uniangalilie tu.
Msichana, msichana Hadasa,
Yes.
nyumba yako imekuwa na juzi kuku nyeusi imekatwa hapa ili usahau
Ah, tena. Ndio nimeona hiyo manyoya hapa nje. Ai.
hii nyumba na usahau hii nini hii boma na usahau gari yako.
Ni Ah, hapana.
Unaona hizi manyoa? Hizi manyoa za kuku zilikatwa hapa.
Eh, nimeona kuna manyoya hapa.
Hizi manyoa nyeusi, hizi nyeusi, hizi hapa.
Ndio ikawekwa hapa ndani. Jesus. Ah, daktari, hebu nitengenezee hiyo mambo. Sasa nimechoka, sitaki mambo na stress.
Hizo manyoa nyeusi unaona hapo?
Daktari, tengeneza mambo.
Juzi damu imemwagwa hapa.
Ah, we kama ni daktari, nitengenezee sasa vitu zingine.
Usahau hili nyumba, usahau mambo ya nyumba, usahau mambo ya gari.
Ah, hiyo naye hapana.
Acha nikusaidie, nikuangalilie hii nyumba, nikufanyie check up.
Kwani nilikosea nini hao watu? Huyo mwanaume nilimkosea nini?
Haila teraga, haila teregaga, haila te.
Nini tena? Kuna nini? Ah, daktari, kuna nini? Yaani mambo hayaishi. Huku ni wapi tena? Ah,
Haila teraga.
hiyo ni nini? Ah, mi nimechoka sasa. Ah. Kwani nilikosea wapi?
Daktari, ni nini?
Sanamu.
Sanamu tena.
Hii ni sanamu.
Ah. Mwanaume anataka kunimaliza kabisa.
Na hii sanamu imeshika mambo mingi hapa. Usiguze bado.
Ah, Jesus.
Na ni nzito.
Tunaenda pale kwa light.
Twende kwa light. Ni sanamu aina ya ndovu.
Ndovu ni kuu.
Ah, msichana yangu huyu jamaa anajaribu kukufunga kwa njia zote. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Wa? Hata ina kichwa, si kichwa ni yao, but ndovu ni kuu. Director,
Sasa ni nini anafanya hizi? Ah. Mimi daktari nimechoka.
Na imeandikwa
Hebu mtu aniache, waniache tu, waniachilie tu. Nifanye mambo yangu.
Aila tevaragarea, aila tevaragarea, aila tevaragarea, aila tevaragarea.
Ah. Kidi, mambo ya wanaume sasa hii ni nini? Huyu mwanaume nilimkosea nini?
Power, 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 power.
Ah.
Reason power.
Mimi hapana.
Sasa hii daktari nani alikuwa ameiweka hapo?
Bwana yake.
Kwani Peter nilikukosea nini? Peter nilikukosea nini?
Msichana yangu kuja nikuombee mawili.
Ah.
Nataka nikuombee hapa, kuja. Unataka kuishi hapa?
Nataka mambo yangu yawe sawa.
Kuja, usiogope. Unataka kuishi kwa hii nyumba?
Nataka mambo yangu yawe sawa.
Umeona nini?
Daktari.
Umeona nini? Ndovu. Sanamu aina ya ndovu. Na hii sanamu imeshikilia mambo yako ya pesa.
Daktari.
Wakati unatuma hata si unafaa kurudi ng'ambo. Ilifaa akupigie simu na unatuma pesa wanakula. Na hii ndovu ndio imekushikilia kabisa. Hii ndovu ndio inafanya unasahau. Hii ndovu ndio inafanya unampenda. Hii ndovu imebeba mambo mingi.